بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 4 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka wa 1446، katika darsa ya kitabu Riyadhus Salihin للإمام الحافظ أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى. Tuendelea na babu sabr na tulifikia قول المصنف رحمه الله تعالى قال: وعن صهيب رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. حديثي imepokewa na sahaba Suhaib radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema: kana malikun fi man kana qablakum kana lahu sahirun, kulikuwa na mfalme katika qaum zilizokuwa kabla yenu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aambia masahaba, kulikuwepo na mfalme katika umma waliokuwa kabla yenu. Wakana lahu sahirun, na mfalme huyu alikuwa na mchawi, maana akitaka mambo yake kuyafanya humtumia huyu mchawi katika mambo ya kishirikina. Na hili jambo lipo kwa baadhi ya watu wanaoitakidi kuwa wachawi waweza kuwafanyia mambo yao, mroge huyu, fanyia huyu kadha. Kwa alikuwa na mchawi wake, huyu mchawi akimtumikia nani? Mfalme. Falamma kabira qala lilmalik, yule mchawi alipozeeka alimwambia yule mfalme, inni qad kabirtu fab'ath ilayya ghulaman wa'allimhu as-sihr. Akamwambia yule mfalme, mimi nimezeeka, nishakuwa mtu mzima mzee, basi niletee kijana awe ni mwerevu bila shaka, nimfundishe uchawi, bimaana nikiondoka huyo kijana atakuwa mchawi wako. Fab'atha ilayhi ghulaman yuallimuhu, fab'atha ilayhi ghulaman yuallimuhu, mfalme akamletea kijana ili amfundishe. Amfundishe kitu gani? Amfundishe uchawi, amfundishe sihri. Wakana fi tariqihi idha salaka rahibun, huyo kijana alipokuwa akitoka nyumbani kuelekea kwa mchawi, pale njiani pale kulikuwa na bwana mmoja mtawa, rahib, mtu amejitenga kwa ajili ya kufanya ibada, hana kazi nyingine, yeye afanye ibada tu, huitwa watawa. Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Ruhban Kiingereza humuita monk, ni mtu amekaa kazi yake yafanye ibada tu, yuko pale. Kwa hivyo akiwa elekea njiani, amkuta yule mtawa njiani, Faqa'ada ilayhi wa sami'a kalamahu fa'ajabahu. Yule kijana njiani alipomuona yule mtawa akakaa kusikiliza maneno yake, yakampendeza sana, sababu yule mtawa alikuwa ni mtu wa tauhid na mambo anayozungumza ni tofauti na anayozungumza nani? Mchawi. Mambo yake mazuri. Wakana idha ata sahir, lakini hivyo kwa kuwa alikuwa akimsikiliza yule mtawa njiani, anapokwenda kwa mchawi, marra birrahibi wa qa'ada ilayhi, kila siku apitia kwa yule mtawa, yule mtu wa ibada, yule monk, apitia pale amsikiliza maneno yake anayozungumza. Fa idha ata as-sahira darabahu, yarhamukallah. Kwa hiyo akaa kumsikiliza yule mtawa, lakini anapokwenda kwa yule mchawi, mchawi ampiga kwa sababu achelewa. Kuna muda ameambiwa afike, na hawa wachawi wana vituko, naweza kuambia fika hapa time fulani, lazima iwe ni time ile aliyosema yeye, hataki uchelewe. Kuna watu wana harusi zao za vituko vituko ambazo huenda kwa hawa wachawi. Yule mchawi anaweza kufanya bwege sana, akwambia harusi yako kulingana na nyota nilivyotizama lazima uifanye wakati jua linapotoka, ikifika time fulani, ikifika mahali fulani lile jua, hapo funge nikaha. Basi ile harusi itafanywa baada ya alfajiri. Wewe ukiona tu Mombasa kuna harusi baada ya alfajiri, ujue kwenda kwa mchawi, mshirikina. Mtu yoyote, wewe uliona wapi harusi alfajiri wewe? Nakwambia kweli, ukiona Mombasa yetu hii hapa kuna mtu afanya harusi yake asubuhi saa 12:30, akwambia harusi yangu saa 12:30, huyo mshirikina huyo. Kaenda kwa wachawi ndio akaambiwa hivyo. Ashapiga bao, ashatizamiwa nyota. Kwa hivyo yuatizama nyota, ambao nyota yako mtu hana kibanda hapa duniani chini, lakini ana nyota kule juu. Uliitengeza lini ile nyota? Nani amkwambia yako ile nyota? Kwa hiyo utamuona yule mfungishaji ndoa bado kwenye hatujaona, tushaona jamaa, bado kidogo, tazama jua likoje, bado kidogo, shamba haya, ushafika wakati zawashtuka, mekuoza, mekubali. Hata wiki ipite ushakorofishana, korofi ndani ya nyumba, si unaingia kwa ushirikina. Sasa wachawi wana mambo yao. Kijana bwana, lazima ufike time fulani. Kijana aketi kwa yule mtawa, achelewa. Akichelewa yule mchawi akasirika, ampiga bwana, amtandika yule kijana maskini. Kwa hiyo alikuwa akimpiga. Fashaka dhalika ila rahib, yule kijana akamshtakia jambo hilo yule mtawa. Sasa mimi napenda kukaa na wewe hapa, lakini kuna kile kijizee kichawi kile, yani kama mtu kile kijizee si kipendi kichawi kile, basi tu ninapelekwa nikasome uchawi, lakini yule nikienda kwake hiyo ni chapa, anipiga kwa sababu nachelewa. Faqala, yule rahib mtawa akamwambia, idha khashita sahir, ukimhofia yule mchawi, faqul, basi sema habasani ahli, watu wangu wamenichelewesha. Si pia yule mtawa ni mtu wake, sema watu wangu wamenichelewesha. Yule mchawi ataelewa nani ni watu wake wa nyumbani, kumbe ni yeye. Wa idha khashita ahlaka faqul habasani sahir. Na bila shaka ukichelewa kwa mchawi kutoka pia utachelewa, sio? Kwa ukirudi nyumbani ukiulizwa mbona umechelewa, sema mchawi ndio alinichelewesha. Sina toka kwa mchawi, mchawi amenichelewesha. Fabainama huwa ala dhalika, huyu kijana akaendelea katika hali kama hii. Wakati anapokuwa katika hali kama hii, idh ata ala dabbatin adhimatin qad habasat an-nas, siku moja ilitokea wakati yuenda mjini, Akatokea mnyama mkubwa amewazuia watu njiani, hawezi kupita. Kwa mfano atokee ndovu ama kifaru, watu waogopa kupita na yuko njiani, hakuna mtu anaweza kupita. Faqala, yule kijana alipoona jambo hilo akasema hivi: alyawma a'lamu as-sahiru afdalu am ar-rahibu afdalu, leo mtajua hapa, je, ni nani mbora, ni yule mchawi ama huyu mtawa? Jambo gani la hawa wawili ni bora zaidi? Fa akhadha hajaran, akachukua jiwe, kabeba jiwe. Faqala, kisha akasema, Allahumma in kana amru ar-rahibi ahabba ilayka min amri as-sahiri faqtul hadhihi ad-dabbata hatta yamdhi an-nas. Akasema, ewe Mola wangu, ikiwa jambo la yule mtawa linakupendeza wewe zaidi kuliko jambo la mchawi, basi muue huyu mnyama ili watu wapite, mimi nampiga jiwe. Na lile jiwe bila shaka si jiwe ambalo linaweza kufanya nini? Kumuua yule mnyama. Lakini yeye anataka kujua nguvu za yule Mola wa nani? Kwa nguvu za Allah aweza kummaliza yule mnyama. Kwa hivyo ikiwa jambo la yule mtawa ni zuri zaidi kuliko la mchawi, mimi narusha jiwe, ya Rabbi muue huyu mnyama. Faramaha faqatalaha wa madha an-nas. Yule kijana akamrushia jiwe yule mnyama. Hakutajwa ni mnyama gani, ni mnyama mkubwa, lakini hakutajwa ni mnyama gani. Kimpiga jiwe akamuua, watu wakapita. Yule kijana alivyoona hivyo akajua kuwa jambo la yule mtawa ndilo linalopendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faata arrahib fa akhbarahu, akamjia yule mtawa akampa habari nzuri, bwana, leo kumetokea jambo fulani nikasema hivi. Yani amekuja kumbashiria kuwa hilo lilonalo wewe lamridhisha nani? Allah subhanahu wa ta'ala, endelea. Faqala lahu arrahib, yule mtawa akamwambia yule kijana, ay bunayya anta alyawma afdala minni qad balagha min amrika ma ara wa innaka satubtala fa in ibtulita fala tadulla alayya. Yule mchawi, afwan, yule mtawa akamwambia yule kijana, ewe mwanangu, wewe leo umekuwa mbora kuliko mimi. So Allah amekupa karama hii. Hizi ndio katika karamati al-awliya. Unataka kujua mfano wa karamati al-awliya ni kama hii. Allah subhanahu wa ta'ala leo amedhihirisha kuwa wewe ni mbora kuliko mimi. Qala dhalika tawadhu'an minhu, kwa tawadhu akamwambia wewe ni mbora kuliko mimi leo, umekuwa bora kuliko mimi, jambo lako limefikia daraja kubwa nayoiona hii, mpaka ukafanya jambo kubwa kama hilo. Kisha akamwambia, jua kitu kimoja, bila shaka anayeshikamana na haki lazima ataonjwa na mtihani. Wewe utakuja kupata mtihani. Basi nakuomba kitu kimoja, ukitahiniwa usintaje. Sababu yule mtawa alikuwa yuwajua hali ya mfalme. Yule mfalme alikuwa na kufur mpaka akijiita yeye ni Mungu. Kwa hivyo utashikwa wewe, utakuja kuletewa shida kwa hisani zako. Mimi usinitaje bwana, usiseme mimi nakufundisha chochote, nyamaza tu. Wakana alghulamu yubri'u al-akmaha wal-abrasa wayudawi an-nasa min sa'iri al-adwa. Kijana akawa awaponya vipofu. Tena vipofu gani? Al-akma ni yule ambaye amezaliwa akiwa kipofu. Unajua hatibiki, huo ni miujiza tu, na mpaka atakapotaka Allah subhanahu wa ta'ala ndio atatibika. Akawa washika macho hivi, awaombea dua, Allah warejeshe sawa sawa. Na wenye mbalanga pia, katika ngozi zao, na ni maradhi nyinyi mwajua kuwa hayana dawa, lakini akiwaponya na utibu watu maradhi aina mbalimbali, yote yatibu. Wakija kwake yana sharti dogo tu, si mambo makubwa. Sikiliza masharti yake. Fasami'a jalisun lilmaliki kana qad amiya, habari zake zilienea. Kuna bwana mmoja ambaye hukaa na mfalme, bimaana ni katika watu wa karibu na mfalme, alipata upofu, bimaana alikuwa yuwaona kisha akapatwa na maradhi, akapatwa na upofu. Faatahu bihadaya kathira, yule bwana aliposikia habari huyu bwana yuwaponya watu, akamletea zawadi nyingi sana. Faqala, akamwambia hivi, ma ha huna laka, ma ha huna laka ajma'u in anta shafaitani, hizi zote ni zako ukinitibu, bimaana naweza kukupa zaidi ya hivi, hizi na kuanzia tu, ukiweza kunitibu mimi nikarudisha macho yangu, basi wewe nitakupa zawadi nyingi sana, na hizi nilizokuja nazo ni zako, ukiniponya hizi zote zako. Faqala, yule kijana akamwambia, inni la ashfi ahadan inma yashfi Allahu ta'ala. Angalia tauhid. Yule kijana akamwambia, mimi siponyi mtu yoyote bwana, sina nguvu hizo. Hebu angalia huyu na wale matapeli wanaotoka kila siku. Na kuna mwingine nasikia ametokea huko Tanzania huko, mimi naponya maradhi yote, mimi naponya. Tapeli wewe, kadhab. Wewe nani waponya? Angalia wa kweli hao. Mimi sina uwezo wa kumponya yoyote bwana. Aliyekuambia mimi naponya amekudanganya. Mimi siponyi mtu. Anayeponya ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye anayeponya, si mimi. Sasa sharti lake kijana ni hili, fa in amanta billahi ta'ala da'awtu Allah fashafak. Ukimwamini Allah subhanahu wa ta'ala, mimi kazi yangu nitakuombea na Allah atakuponya. Mimi nitakuombea, Allah atakuponya. Faamana billahi ta'ala fashafahu Allah ta'ala. Muona da'wa hiyo, anza kufanya da'wa na kuwalingania watu katika haki. Yule bwana alipomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akamponya. Faata almalika fajalasa ilayhi kama kana yajlisu. Yule bwana akaja kwa mfalme akaketi kama alivyokuwa akikaa kama kawaida. Faqala lahu almaliku man radda alayka basarak. Yule mfalme akamuuliza yule bwana, ni nani amekurudishia wewe kuona kwako? Wewe si ulikuwa kipofu, nani amekurudishia kuona kwako? Swali la qala rabbi. Tauhid, mfundisho tauhid. Angalia, anamtaja kijana, yule kijana bwana ndo aliniponya. La, qala rabbi, akamwambia mfalme, Mola wangu amenirejeshea kuona kwangu. Qala walaka rabbun ghairi, mfalme akamwambia, na una mola zaidi yangu wewe mwingine asiyekuwa mimi? Qala rabbi wa rabbuka Allah. Wacha bwana, Mola wangu mimi na wako ni Allah, usifanye mola wewe una uungu gani wewe? Kama kumwambia si nilikuwa kipofu hapa nakaa hapa waniangalia tu, mbona hukuniponya kama ni Mungu? Wewe wacha fujo bwana, mimi na wewe sote tumeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fa akhadhahu falam yazal yu'adhibuhu hatta dalla ala al-ghulam. Yule mfalme akamshika yule bwana akaanza kumwadhibu, hakuacha kumwadhibu mpaka akamtaja yule kijana. Ah, basi bwana ni yule kijana ndio aliniambia nikafanya hivi, katokea kwa kuadhibiwa, bimaana aliadhibiwa sana. Fajia bilghulam, akaletwa yule kijana. Angalia mfalme vile ajifanya mjanja. Mfalme amwambia yule kijana, faqala lahu almalik ay bunayya, yule mfalme akamwambia, ewe kijana wangu, ewe mwanangu, Qad balagha min sihrika ma tubri'u al-akmaha wal-abrasa wa taf'alu wa taf'alu. Uchawi wako umefikia mbali bwana, kwa mchawi mkubwa wewe. Hakunasibisha kwa Allah ili jamaa. Yeye ataka kuvutia kwake kule kwenye ushirikina ushirikina. Nasikia bwana uchawi wako umefikia mbali sana, waweza kutibu vipofu na wenye mbalanga na unafanya kadha wa kadha katika matibabu wewe. Faqala inni la ashfi ahadan inma yashfi Allahu ta'ala. Kijana akamwambia wazi wazi, mimi siponyeshi mtu yoyote, mwenye kuponyesha ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Fa akhadhahu, falme akamchukua yule kijana. Falam yazal yu'adhibuhu hatta dalla ala arrahib, akamwadhibu akamwadhibu mpaka na yeye pia akamtaja yule mtawa. Na yule mtawa alimwambia, sikiliza wewe, utapata mtihani usije ukanitaja bwana, mimi usinitaji. Lakini kwa ile adhabu aliyofanyiwa mpaka akafanya nini? Akamtaja. Anaadhibiwa vipi? Wajua wenyewe wanavyoadhibu, Allah sikuonyesha. Lakini waweza kuadhibiwa wewe ukatamka mwenyewe kweli jambo ni kadha wa kadha wa kadha. Kuna njia wanazo, Allah asituonyeshe. Kizo bakora wewe, pigwa bakora za miundi mpaka wazungumza mwenyewe mambo hata hakuna kweli, wasema tu salimike. Waweza kuwa si wewe ulioiba, ha? Ukapigwa ukamshwa, mimi salama yangu, yani afadhali niseme mimi ili nisiendelee kupigwa. Yatokea. Wengine unyofolewa kucha, wengine uchukuliwe sindano ikatiwa katikati ya kucha ikaanza kudungwa dungwa hivi, kisha uangaliwa, asema moja tu ikidungwa yeye asema tap, bwana we sikiliza bwana, ngoja ngoja maana haina haja ya nini bwana, nitakwambia. Kuna njia wazitumia jamaa. Sasa huyu kijana maskini akaadhibiwa mpaka akawaelekeza kwa nani? Kwa yule mtawa. Fajia birrahibi, wakamleta yule mtawa, kaletwa pale mbele ya mfalme. Faqila lahu irji an dinika, kaambiwa acha dini yako, bimaana aiwache tauhid, arudi katika shirki na kufur. Faaba, yule bwana akakataa. Fadaa bilminshari fawudi'a alminsharu fi mafraqi ra'sihi, mfalme akaitisha msumeno, msumeno ukaletwa ukawekwa katikati ya kichwa chake, katikati ya kichwa ndio msumeno ukawekwa. Fashaqqahu hatta waqa'a shiqahu, kisha kaanza kukatwa vu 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 mpaka akakatika vipande viwili. Yuko hivi hivi, msirudi nyuma. Na hawa ndio wale aliowataja Mtume sallallahu alaihi wasallam, yu'ta birrajul fayuhfaru lahu hufra thumma yuj'alu al-minshar fi mifraq ra'sihi fayuqta'u nisfayn la yarudduhu dhalika an dinihi. Haimrudishi nyuma kuiacha dini yake, ateswe atakavyoteswa, apigwa mani, akatwa hivi. Wajua msumeno afadhali ukatwa na panga mara moja pap wamalizo, sio msumeno wasikia we vu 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 vu, wenda hivyo wajiona wenda mpaka wafa. Leo weza kumwona kijana salafi apewa laptop tu yageuze wa hizbi. Wewe mbona mpumbavu hivi? Laptop. Watu wakatona misumeno hawarudi nyuma. Hapo akipewa tu shilingi 10,000 ashapagawa. Senti eh? Wewe vipi wewe? Wallahi watu washangaza ya. Yaani msimamo wako ubadilisha kwa maneno, kwa mambo ya kijinga kijinga, yani hujafanywa chochote. Hata uadhibiwe, waonyeshwa starehe, waiwacha dini yako. Kuna watu wawacha mpaka dini kwa ajili ya starehe. Sallallahu alaihi wasallam. Nasallallahu yuthabbitna wa iyyakum ala alhaqi hatta nalqahu wa radin anna. Kwa huyu bwana akasubiri, akakatwa vipande viwili.
Thumma jia bijalisi almalik, kisha baada ya kuuawa yule bwana na kukatwa vipande viwili, akaletwa yule bwana aliyekuwa akikaa na mfalme, yule aliyekuwa kipofu, akarudishiwa macho yake na Allah. Faqila lahu irji' an dinika, pia yeye akaambiwa haya, rudi nyuma, iwache dini yako, hiyo dini hiyo unaoifuata wacha, yani tauhid. Faaba, yule bwana akakataa. Fawudi'a alminsharu fi mafriqi ra'sihi, pia yeye akaekewa msumeno katikati ya kichwa chake. Fashaqahu bihi hatta waqa'a shiqahu. Subhanallah, angalia ile imani inapoingia katika moyo wa mtu. Akakatwa vipande viwili, akaanguka kipande kulia, kipande kushoto, hakurudi nyuma, bakia katika msimamo wake ule ule, hata akapata shida gani. Thumma jia bilghulam, hivyo fatwa mmoja mmoja. Kisha akaletwa yule kijana. Faqila lahu irji' an dinika, akaambiwa na wewe rudi, wacha hiyo dini unaoifuata, bimaana rudi katika ushirikina na kufuru. Faaba, yule kijana akakataa. Fadafa'ahu ila nafarin min ashabihi, yule mfalme akampa yule kijana kundi la wafuasi wake wende wakamuue. Kwa nini yeye ameuawa kwa njia tofauti, atakumua kwa njia tofauti? Allahu aalam, labda ameona mimi wacha nimuue tofauti huyu. Faqala idhhabu bihi ila jabali kadha wa kadha fas'adu bihi aljabal, akawaambia wale watu wake, bimaana askari wake wale, nendeni naye katika jabali fulani, pandeni jabalini kule juu. Sababu yeye alikuwa yuamhitaji kijana, bado sijui wafikirie ni mchawi, hataki kusema kama yeye ni mchawi labda, lakini angalia maneno aliyowaambia, fa idha balaghtum dhirwatahu, munapofika katika kilele cha jabali kule juu, fa in rajaa an dinihi wa illa fatrahuhu, akiwacha dini yake sawa, akikataa mtupeni huko juu, tupeni afile mbali. Fadhahabu bihi fasa'idu bihi aljabal, jamaa wakaenda naye mpaka wakapanda naye jabali. Faqala, yule kijana akaomba dua, akasema maneno haya, Allahumma kfinihim bima shi'ta, ewe Mola wangu nitosheleze dhidi yao upendavyo wewe, kwa njia yoyote unayopenda Mola wangu nitosheleze na hao watu. Farajafa bihimul jabalu fasaqatu, jabali likatikisika wakaanguka wao, yakabaki chini, kuflia mbali wao wote wakafa. Wajaa yamshi ila almalik, kijana polepole shuka akarudi mpaka kwa mfalme, atembea mwenyewe. Habari yana uonaje namna Allah alivyonitosheleza na jamaa zako. Faqala lahu almalik ma fa'ala ashabuka, yule mfalme akamuuliza wenzako wamefanyaje bwana, inkuwaje? Faqala kafanihim Allah ta'ala, Allah amenitosheleza kutokamana nao, alhamdulillah, Allah amenitosha nao. Fadafa'ahu ila nafarin min ashabihi, kachukua kikundi kingine sasa cha askari wake akawapa yule kijana. Faqala idhhabu bihi fahmiluhu fi qarqurin watawassatu bihi albahr, akamwambia mchukueni huyu katika kidau, nendeni mpaka kule baharini, kule mbele, kule mbali kabisa. Fa in raja'a an dinihi wa illa faqdhifuhu, ikiwa atarudi nyuma aiwache dini yake sawa, la sivyo mtupeni huko baharini afle mbali, kama taliwa na papa huko huko afle mbali, tupeni. Wale mabwana wakambeba kaenda naye yule kijana kama kawaida yake. Faqala, akasema akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma kfinihim bima shi'ta, ewe Mola wangu nitosheleze Na nisaidie kutokamana na hawa watu upendavyo wewe. Fankafaat bihim as-safinatu faghariqu, lile jahazi likazama wakagharikika wao, yeye akasalimika. Wakazama wale mabwana. Nafikiri ilikuwa pia hata kuogelea haijui mjiduri. Ndaba yenda tu naambiwa wewe nenda nenda. Kumbe kuogelea hajui, kuna watu wengine hawamo. Atiwa katika jeshi la wana maji na maji hayajui. Watu ende bwana. Kuntokea vita nenda, wajua kuogelea wewe. Wajua kuogelea. Usione watu wa pwani huku jamaa rukachomo hii arudi ukafikira ile maji hayana kina, na mimi pia ukiruka utaingia kama sindano mpaka chini. Pup. Washindwa hawa warudi vipi kule juu? Huwa warudi wana njia zao. Waachie wenyewe. Mabwana wakazama wote. Kafli mbali Allah akawaangamiza. Wajaa yamshi ila almalik, tena yule kijana akarudi atembea kwa yule mfalme. Faqala lahu almalik ma fa'ala ashabuka? Qala kafanihim Allah ta'ala. Wale wenzako wamefanyaje? Sema Allah amenitosheleza dhidi yao. Faqala lilmalik, yule kijana akamwambia yule mfalme, sikiliza, kama kumwambia wewe wajisumbua tu, mimi huwezi kunifanya chochote, hata ukanituma mara ngapi huko, Allah atawaangamiza watu wako, wewe nisikilize mimi. Faqala lilmalik, yule kijana akamwambia mfalme, innaka lasta biqatili hatta taf'ala ma amuruka bihi, hakika wewe mfalme huwezi kuniua mimi mpaka ufuate yote nitakayokuamrisha. Mimi nikikwambia jambo ufanye, fanya, ndio utaniua mimi. Lakini kwa mpango yako, mpelekeni kidauni, mpelekeni jabalini, wewe uniue mimi mpaka ufanye mimi ninavyokuambia. Ukikubali kufanya mimi ninavyokuambia utaniua mimi. Qala ma huwa, mfalme akamwambia, haniambie waniamrisha nini? Ni gani ya mambo unaniamrisha mimi? Qala tajma'u an-nasa fi sa'idin wahidin wa taslubuni ala jid'in. Yule kijana akamwambia, wakusanye watu wote chini ya mamlaka yako. Hapa watu wote walioko chini yako katika huu ufalme, wakusanye wote katika uwanja mmoja, kisha unitundike katika shina la mtende au mti, shina la mti nitundike pale juu, nianike pale juu, au nisulubu pale juu, watu wote wanione. Ana mpango bwana. Thumma khudh sahman min kinanati, kisha chukua mshale kutoka kwenye ala yangu ya kuweka mishale, kule kile kidude utie mshale ndani kile, toa mshale pale. Ukishautoa ule mshale kutoka kwenye ala yangu, thumma dha'i sahma fi kabidi alqaus, kisha uweke huo mshale katikati ya upinde wa ule uta ule, uweke katikati pale pale katikati uweko ndio uvutwa kwa, aweke katika ule upinde. Thumma qul, kisha useme watu wote wakusikie, usiposikika uniui mpaka watu wote wasikie, wasikie wale wote waliokuwa pale. Bismillahi rabbil ghulam, sema kwa jina la Allah Mola wa kijana. Thumma rmi au thumma rmini, kisha nirushie ile chembe ya mshale. Fa innaka idha fa'alta dhalika qataltani, kwani hakika ukifanya hivyo utaniua. Sawa bwana, afanye hivyo. Lakini huyu kijana alifanya kitendo hiki kwa maslaha makubwa sana. Ilikuwa amelenga kufanya da'wa ya sahali ya kuwafanya watu wote wamtambue Allah subhanahu wa ta'ala, wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Fajamaa an-nasa fi sa'idin wahidin, yule mfalme akafanya kama alivyoambiwa, akawakusanya watu katika uwanja mmoja. Wasalabahu ala jid'in, akamsulubu katika shina la mti. Thumma akhadha sahman min kinanati, kisha akachukua mshale kwenye ala.
Thumma wada'a as-sahma fi kabidi al-qaws, kisha akauweka mshale katikati ya uta. Thumma qala, kisha akasema mwenyewe, bismillahi rabbil ghulam, kwa jina la Allah Mola wa kijana. Thumma ramahu fawaqa'a fi sudghihi. Sudgh ni sehemu baina ya sikio na jicho hapo, ni kama amemdunga kwa ubavuni kichwani hapo. Yule kijana akashika akafa. Qala fawadaa yadahu fi sudghi famat, yule kijana akaweka pale pale mshale ulipoingia akafa. Kweli akafa kama vile alivyoeleza, akamdunga pale, akaweka mkono wake kwenye paji lake kisha akafa. Faqala an-nas, wale watu waliokuwa pale wamehudhuria wote wamesikia mfalme akisema nini? Bismillahi rabbil ghulam. Faqala an-nasu amanna bi rabbil ghulam, habari zako tunazo mfalme, ulishindwa kumuua mpaka ukasema vile nilivyokuambia. Kwa hivyo watu wakasema tumeamini Mola wa kijana, tumemwamini Allah. Fautiya almaliku faqila lahu, mfalme akajiwa akaambiwa maneno haya na wale watu wake. Araaita ma kunta tahdharu qad wallahi nazala bika hadharuka, angalia ulichokuwa ukitahadhari ukiogopa ndio limetendeka lile ulilokuwa ukiliogopa. Faqad amana an-nas, watu wote wameamini. Faamara bil ukhdudi biafwahi sikaki fakhuddat wa udrima fiha an-niran, mfalme akaamrisha mahandaki yafukuliwe, kuchimbwe katika pande zote za njia, kila mahali akaamrisha kuchimbwe mashimo. Yale mashimo yalipokuwa tayari, akaamrisha uwashwe moto katika yale mashimo, moto mkubwa. Waqala, kisha akasema, man lam yarji an dinihi faaqhimuhu fiha, yoyote ambaye hatarudi katika dini yake, bimaana hata iwacha dini yake hii ya tauhid, mtieni katika ili handaki aflie mbali, chomeni. Au qila lahu iqtahim, au huambiwa ruka uingie hapo ndani, ingia ndani ya moto. Waamrishwe atumbukie mwenyewe ama atasukumwa. Qala fafa'alu hatta ja'at imra'atun wa ma'aha sabiyyun laha, watu wote wakaingia ndani ya ule moto. Ah, potelea mbali bwana, sisi haturejeshi nyuma bwana, si watu adhibu, twende. Kawa watupwa mmoja mmoja. Akabakia mwanamke mmoja aliyekuwa na mtoto mchanga, kuna mtoto mdogo. Fataqa'asat an taqa'a fiha, yule mwanamke aliyekuwa na mtoto akawa sita sita, akimuonea huruma yule mtoto, si nafsi yake, amuonea huruma yule mtoto. Taib, mimi nitaruka na huyu mtoto, yale mahaba ya mama kwa mtoto. Kwa hiyo akawa yuwasita. Faqala laha alghulam, Allah subhanahu wa ta'ala akamwezesha yule mtoto kuzungumza, akasema ya umma, ewe mama yangu, isbiri fa innaki ala alhaqi, subiri, ruka hapo ndani, wawache kusukume, kwani hakika wewe uko katika haki, wawache kumaliza. Yule mama akatumbukia ndani ya ule moto. Watu wote waliohudhuria katika sehemu kama ile waliuawa. Au siniulize akamtawala nani baada ya hapo? Sasa upumbavu wake yule mfalme, shauri yake. Sasa ukiua mamlaka yako yote wewe utatawala nani? Utaketiwe na familia yako? Aendeleeni. Lakini ni chuki waliokuwa nao kufar dhidi ya waumini. Kwa yule mama pia yeye akaingia ndani ya ule moto, wakamalizwa wote. Na hili tukio Allah subhanahu wa ta'ala amelitaja katika Qur'an, qutila ashabul ukhdud an-nari dhatil waqud idh hum 'alayha qu'ud wa hum 'ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud, mpaka mwisho kile kisa alichokieleza Allah katika suratul Buruj. Ndio hiki kinachokusudiwa kisa hiki.
Yule mfalme akawamaliza wote. Lakini tizama, hawa wote walikufa katika nini? Katika imani. Jaza yao kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni pepo, sababu walikufa katika tauhid. Na katika watoto ambao walizungumza wakiwa wadogo waliowataja Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmoja wao ni huyu katika ashabul ukhdud. Sasa usije wewe ukasema leo kuna mtoto anzaliwa azungumza, utakuwa mwongo. Jamaa ndugu zetu bana kule, nilikuwa sijui ni Tanzania sehemu gani, walileta kijana mmoja mdogo kitambo 90s, aitwa Sheikh Sharifu. Jamaa wakitaka kutapeli watu wajiita masharifu. Nakumbuka sisi wadogo tuko primary school, aitwa Sheikh Sharifu. Basi huyo Sheikh Sharifu visa vyake ni hivyo, ambaye huyu alipozaliwa tu alikuwa yazungumza salala, yani watu walikuwa wajinga. Hii da'wa salafia imekuja kuamsha watu wewe, na watu wakiamini bwana, akija msikitini watu wajaa wataka kumuona Sheikh Sharifu. Kijana mmoja kijinga kijinga hivi, nakwambia kweli, kimelishwa maneno tu hivi akahifadhishwa, basi kikisimama mbele za watu ni kila alichokihifadhi wakizungumza tu, sikia maneno haya bwana. Na wakati ule maskini watu wengi ilikuwa ukhurafi ndio mtawala, na ukiwa khurafi utakuwa mjinga tu, sababu watu wengi walikuwa makhurafi, na kama si khurafi basi ni hizbi wale ambao hata kusoma hawamo, basi umoumo tu. Basi sisahau aliulizwa kuhusu maulidi, bwana, hukumu ya maulidi ni nini? Nakumbuka mpaka alivyokuwa akitamka, mara kimekuwa kihuni kihuni, sio ampotelea wapi. Wakaleta sharifu mwingine pia, wakasema huyu ndio wa kikweli, yule alikuwa mrongo ile. Akaletwa mwingine mtoto. Wameona kuwa Mombasa kuna watu wajinga, akifanya mchango huyo anakusanya senti, basi utoka tokako huko akaja. Siwezi kusahau alikuwa akizungushwa msikitini hapa Mombasa. Ah jamaa, tumetoka mbali wewe, tulikuwa wajinga wewe. Alhamdulillah ala ni'mati alislam was sunna wal aqli salim. Hii da'wa ilipokuja Mombasa, wallahi imetufungua wengi macho. Lakini lau kama Allah subhanahu wa ta'ala hakutuneemesha sisi na da'wa salafia, ingelikuwa paka leo tuamini chumvi afukuza majini. Asalala, achukua chumvi eti mwaga mwaga chumvi tafukuza majini. Chumvi afukuza majini kutoka lini? Kama Allah hakutuletea neema ya tauhid na da'wa salafia, ingelikuwa paka leo tuamini kuwa kigozi cha hirizi chaweza kutuhifadhi. Kigozi cha hirizi kituhifadhi sisi. Uzi wenda kununua shilingi 20 bookshop, kisha ufunga kwenye vidole, waambiwa utakuhifadhi. La ilaha illa Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Duh. Kama Allah hakutuokoa na hii tauhid aliyoileta katika miji hii yetu, tungelikuwa leo tuangika viatu kwenye magari yetu, eti kiatu cha mtoto kitakuzuilia wewe usipate ajali. Kiatu cha mtoto? Kwani hamjaona ninyi watu waangika viatu? Yani ni ujinga wa hali ya juu. Lakini alhamdulillah, alhamdulillah, thumma alhamdulillah, alhamdulillah kathira. Wallahi kila ukikumbuka hii neema watakana umshukuru sana Allah. Yani Allah akakujalia Muislamu salafi, alhamdulillah, nurun ala nur. Kuna wengine mpaka leo wakaidi, wako wengi sana. Salafi salafi nini? Salafi baki peke yako huko. Tuntoka huko huko sisi pia. Lakini tulivyosikia haki tukaikubali. Wewe ng'ang'ana tu huko, utabaki na viatu vyako na chumvi, si na uzi mweusi, uzi mweupe, utabaki huko huko tu. Kwa hivyo Mashekh Sharifu wakawa wengi, kullama kharaja qarnun quti', kila kitoka mwingine akiondoka basi mara kutokea kwenye magazeti, kumbe alikuwa ni tapeli yule bwana. Na wako wengi sana matapeli. Kwa hivyo kama kuna watoto walizungumza, Mtume salama amewataja. Kwa hivyo usituletee ukatuambia mtoto wako anzungumza. Hajakuwa Isa alayhi salam, wala hajakuwa huyu mtoto wal ukhdud, wala hajakuwa chochote.
Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Hii qaida huwezi kutoka nje yake hii. Hutoki nje. Eti mtoto amezaliwa yuwajua? Isipokuwa wale aliowachagua Allah kama Isa alayhi salatu wassalam. Inni abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya. Azungumza maneno akiwa katika umri gani? Anza kuzaliwa. Fa asharat ilayhi qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiyya qala inni abdullah atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aynama kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran, mpaka mwisho wa zile aya. Sasa utakutuambia mtoto wako kama Isa bwana? Taratibu bwana. Irham uqulana, kidogo zionee huruma akili zetu. Na ukisema tukuamini muongo wewe. Kwa hiyo kuweni werevu Waislamu, msichezewe na hawa matapeli. Yaani kwetu bwana mambo madogo madogo watu wadanganywa nayo. Jamaa jana vitu vyake sio vitu hapo kwamba hii dawa rusha rusha maji sio watu waruka kama kanisani hapo. Chezewa tu. Na watu waingiana ukubali. Wallahu almusta'an. Nimerefusha darasa kwa sababu kikisa ilikuwa kirefu, lakini sitotaja fawaid leo. Inshallah Allah akitujalia uhai na uzima, kesho tutazungumzia fawaid zinazopatikana katika kisa hiki alichotueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.